Mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi ametoa changamoto hiyo jijini Dar es Salaam alipokutana na viongozi wa vyama vya wanawake wajasiriamali Tanzania katika mkutano ulioandaliwa kwa pamoja na chama cha wanawake kinachojihusisha na kazi za mikono TAWOHATE na TPSF. Dr. Mengi amewataka wajasiriamali wayageuze matatizo yanayokabiliana nayo kuwa ni changamoto za kuwawezesha kufanikiwa kiuchumi.
Ukiangalia mtu aliyetengeneza fedha nyingi katika biashara, wakati mwingi sana ametengeneza fedha wakati kuna matatizo nchini, kuna tatizo hili, lakini wao mkisema kuna tatizo, yeye ndiye anatengeneza pesa zake. So kwa kilugha ya Kiingereza, ukiangalia matajiri wengi sana wa dunia, they made their money, big money during bad times. Walitajirika wakati nyinyi mnasema kuna matatizo, kuna matatizo, wao wanatengeneza pesa. So kwa hivyo kama kuna matatizo ya mazingira ya kibiashara, ndiyo sio mazuri, lakini wewe uwe na macho ambayo yanaona fursa. Wakati wengine wanalalamika, wewe katika malalamiko yao tafuta fursa.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa TPSF Bwana Godfrey Simbeye amesema TPSF itaendelea kuunga mkono juhudi za vikundi vya wanawake vya ujasiriamali kwa vile amesema utafiti waliofanya umedhihirisha kuwa wanawake wana nafasi muhimu katika kuleta maendeleo katika jamii.
Kama ni tunazungumza swala la maendeleo ya nchi, mimi nadhani kwamba wanawake wana nafasi kubwa sana katika maendeleo, katika kusukuma maendeleo, kwa sababu kweli wakidhamiria kwamba nina mradi huu nataka niufanye, kweli wanatekeleza ule mradi kuliko wenzao wa upande wa kiume. Mimi naomba niwapongezeni sana.
Mapema, mwenyekiti wa TAWOHATE Bi Anna Matinde alisema mkutano huo ni fursa maalum kwa viongozi wa vyama vya wanawake wajasiriamali nchini kuweza kuwasiliana moja kwa moja na viongozi wakuu wa TPSF kuhusu changamoto wanazokabiliana nazo.
Leo wamama hawa wangependa wasikie kwako kwamba Tanzania Private Sector Foundation imefikia wapi kuhusu kuwasaidia hawa wakina mama. Hawa wakina mama wana challenges zao ambazo watazizungumza, wataongea pia hata maendeleo yao ya biashara zao. Lakini mwenyekiti, nilikuwa ninakuomba kwa heshima na taadhima, leo umekuja kuongea na hawa viongozi, usikilize matatizo yao, usikilize maendeleo yao, na pia mwenyekiti, sisi kama sekta binafsi tuangalie ni jinsi gani ambavyo tutakavyoweza kuwasaidia waweze kujinasua katika matatizo yanayowakabili ili kuendesha biashara zao vizuri.